Hebu tuzungumze kitu kimoja, na hii nataka nikiweke sawa kabisa, na nitakuelewesha kwa mifano, nitakuelewesha kwa mifano ambayo iko hai kabisa, ili tuweze kwenda sawa katika hiki ambacho kinaendelea huko duniani. Mimi huwa nanyoosha maelezo. Mimi huwa nanyoosha maelezo. Sasa maelezo yangu nikinyoosha, ikatokea kwamba labda hujanielewa vizuri, endelea tu kunifuatilia. Mimi nanyoosha maelezo. Unaelewa? Nikupe mfano mdogo. Angalia kinachoendelea ndani ya Ufaransa, ndani ya Uingereza. Mfano mdogo sana. Uingereza kuna tukio kubwa ambalo linaendelea sasa hivi. Kubwa sana, kubwa sana. Na nyie wa Afrika ambao mnaishi Uingereza, nyie wa Afrika ambao mmeolewa na wazungu, kuweni makini nao watu. Unajua kuna wale wanyama ambao unaweza ukamfuga kama nyoka. Nyoka ni mnyama ambaye ana tabia ya kupoteza kumbukumbu. Unaweza ukamchukua akiwa mdogo, ukamfuga, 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 ukamlea akawa mkubwa, akawa mkubwa sana. Ipo siku tu akisikia anaweza akapoteza kumbukumbu, akakusahau kama wewe ndio mtu ambaye umemsaidia, akakumeza. Akakumeza ama akakudhuru kabisa. Sasa iko hivi. Pale Uingereza kuna watu kama 500 hivi wamekamatwa. 500 wamekamatwa. Na kuna kijana mmoja mwenye asili ya Rwanda ambaye ni Mwingereza. Aliwachoma visu watoto wa kizungu watatu, akawachoma visu na akajeruhi pia wengine watu wazima kama watatu hivi kwa visu. Hivi ninavyozungumza amekamatwa. Nisikilize vizuri hapa kidogo. Usiwe yani wewe sikiliza kwa umakini. Sikiliza kwa umakini ninachokwambia. Sawa. Nisikilize kwa umakini sana. Sasa yule dogo alivyomchoma kisu, kumbuka nimesema hivi, yule dogo ana asili ya Rwanda. Aliingia sehemu ambao watoto wanacheza pale na nini, akawachoma visu watoto wa kizungu watatu. Sawa? Watatu. Baada ya hapo akawajeruhi wengine watu wazima kama wawili hivi au watatu. Sawa? Hapo Uingereza hapo. Sawa? Sasa issue ikaja hivi. Maandamano afu dogo ni Muislamu. Kwanza na asili ya Rwanda, afu mwanake ni Mwafrika, cha pili ni Muislamu, cha tatu ni mhamiaji. Yani yeye pale Uingereza sio kwao. Ni muhamiaji, yani pale yeye amehamia. Si unanielewa eh? Sasa vuguvugu likaibuka. Vuguvugu likaibuka ya kwamba wahamiaji hawafai kuendelea kuwepo ndani ya Uingereza. Inaitwa anti nini? Ikaitwa anti movement, sawa eh? Kwa ajili ya wahamiaji. Baadaye wakasema hapana, yule muuaji yule dogo mbali na kwamba ni mhamiaji lakini ni Muislamu. Lakini nani? Ni Muislamu. Sawa? Yakaibuka sasa. Yaani sasa maanake maandamano yakawa makubwa zaidi, kwa maana kwamba Waingereza wakawa sawa na watarget Waislamu. Kwamba Waislamu hawafai, wahamiaji hawafai, waondoke. Wakawa wanapiga, wanaua, yani wakikukuta wanakufanya mbaya. Yani wanakufanya kayamba wakikukuta. Sawa, Waingereza hao. Haya, sikia kama hiyo haitoshi. Kama hiyo haitoshi sasa wakasema hapana, mbali na kwamba yule kijana aliyewachoma visu watoto watatu wa kizungu wakauawa, kwamba alikuwa ni Muislamu, alikuwa ni mhamiaji, sawa, lakini huyu pia huyu ni Mwafrika. Sikiliza ilivyokuwa. Sikiliza na Uingereza hapo. Umeona? Maana ni kwamba sasa Waingereza wenye misimamo mikali, ubaguzi sasa, kwa sababu sasa maana vita vikasa dhidi ya Waafrika tena. Hapo Uingereza hapo yamekuwa sio maandamano tena, sio maandamano tena, imekuwa sasa ni maandamano, kwamba ya kupiga, kukamata watu weusi, ubaguzi huo. Sawa? Yani wakawa wamehalalisha ubaguzi. Yani wazungu wakapata sababu ya kuwafanyia unyama, ya kuwafanyia uhuni watu weusi, cha kwanza. Cha pili, yakawa ni maandamano ya kuwasaka na kuwatafuta Waislamu. Yani kuna ni Muislamu inakula kwako Uingereza, sawa? Cha tatu yakawa ni maandamano sasa ya kudili na mtu yoyote ambaye sio Muingereza. Bwana, hiyo vurugu.
Ni nyumba kwa nyumba, mtu na mtu wake. Unakuta Mwafrika ameolewa na mzungu, hapo ndani hapaeleweki. Vurugu kwa Uingereza kuna vurugu sasa imetoka, yaani kuna vurugu za kufa mtu. Scenario kama hiyo, kitu kimoja kinaibua mambo matatu, mambo manne, ugomvi unakuwa mkubwa zaidi. Sawa, tuye kwenye ishu ya Mashariki ya Kati. Wako watu ambao wao wanaamini ya kwamba wao wako upande wa, wamechagua upande, wako upande wa Irani. Hawa hawaangalii vigezo. Hawa hawajui kama vita ni washirika, vita ni teknolojia, vita ni uwe na intelijensia bora, vita uwe na jeshi bora, vita uwe na ujasiri munkari, uwe na munkari ya kupambana. Sio unakuwa upo upo tu, yani hauna mzuka, upo upo tu mpaka ubustiwe. Hawa wajui kwamba hilo. Sasa hawa wamechagua upande wa mtu yuko upande mmoja, yuko upande wa Irani. Huyu ambaye amechagua upande wa Irani, wewe ambaye unachambua kuhusu ubora wa Israeli, huyu ambaye amechagua upande wa Irani hawezi kukuelewa wewe, kwa sababu yeye mapenzi yake yako Irani. Tulishazungumza kipindi fulani kwamba watu wengi hawaangalii fakti, isipokuwa wanakuwa wameunganishwa na itikadi fulani fulani. Wakristo wao wanaona Israeli ni bora zaidi. Kuna mwingine yeye yuko upande wa Irani, anawachukulia wa Israeli kama ni wauaji, lakini katika historia katika historia na katika Biblia hakuna ni Biblia inazungumzia mauaji, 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 mauaji. Waisraeli hawa sasa hivi sio wale wa zamani, lakini wale wa zamani pia walikuwa ni wauaji wakubwa. Mbali na kwamba walikuwa ni taifa la Mungu, walikuwa wanaua sana, na mpaka Mungu wao alikuwa anawatuma, walikuwa wanaua sana. Wayahudi kwenye Biblia wameua sana. Sawa. Kwa Waisraeli wa leo wanakamilisha kile ambacho kipo kwenye Biblia. Hawa wa leo ni wauaji na kwenye Biblia ni wauaji. Lakini tunaposema Waisraeli ni wauaji, sawa, hawafai, ndio ni mashetani wakubwa, ni wauaji ndio. Ni wauaji ndio. Lakini pia vile vile hii haikufanyi kwamba uwaone Irani wao sio wauaji. Kwa sababu na hii haikufanyi kwamba uone kwamba labda Hamas sio wauaji. Yaani unapoichukia Israeli na kuona sio wauaji, fahamu pia kuona ni wauaji, fahamu vile vile pia Hamas ni wauaji. Unapoichukia Israeli kuona Israeli ni wauaji, fahamu kwamba pia vile vile Irani pia ni wauaji. Hawa watu wanatafunwa na karma, wanatafunwa na kile walichokipanda, wanatafunwa na laana. Hii maana kwamba Mashariki ya Kati, Israeli, iwe Hamasi, iwe Hezbollah, iwe Lebanoni, iwe Syria, hawa watu karma inawatafuna. Laana inawatafuna, laana ya visasi, laana ya kumwaga damu kila kukicha. Maana ni kwamba hakuna mtu there is no anybody, no one can change the situation ambayo ipo sasa pale Israeli au Mashariki ya Kati. Hakuna mtu anaweza kubadilisha. Hakuna mtu anaweza kubadilisha situation ama hali iliyopo pale Mashariki ya Kati. Hakuna mtu anaweza kubadilisha. Maana ni kwamba hawa watu wataendelea kuuana, wataendelea kuchinjana, wataendelea maana ni vizazi na vizazi. Kwa sababu katika historia Mashariki ya Kati vita havijaanza juzi. Myahudi hajaanza kupigana juzi. Si umeelewa? Myahudi hajaanza kupigana juzi. Ni miaka mingi sana. Wanakuwa miaka mingi sana wanapigana pale. Mingi sana. Kwa ni ardhi ambayo imegeuzwa kuwa ndo turning point ya umwagaji damu mkubwa duniani unafanyika Mashariki ya Kati. Wao kwa wanauana. Zile damu za watu, vile visasi vya miaka mingi. Sasa hivi wamekufa watu 186,000 ndani ya Gaza. Unafikiri ni familia ngapi hizo? Ni familia ngapi? Katika kila familia ndani ya Gaza kuna mtu mmoja kauawa. Katika kila familia kuna mtu mmoja kauawa au kajeruhiwa. Sasa jiulize kwamba hawa watoto wanaokuwa sasa hivi wataipenda Israeli? Hawawezi kuipenda, wataendelea kuichukia Israeli miaka na miaka, wakikuwa washika mtoto wa bunduki. Kwa hiyo unapozungumzia kwamba ukisema unapoichambua Israeli kwamba ni wauaji, tufahamu pia hawa wanaopigana nao pia ni wauaji vile vile. Wote wale kwa ujumla ni wauaji. Wataacha kuuana mpaka pale ambapo watakapofahamu ukweli. Wataacha kuuana mpaka pale ambapo watakapoanza kuhubiri amani na kuishi katika utu wao kwa wao. Wataacha kuuana mpaka pale ambapo watakapokosa sababu ya kuuana.
Lakini wakiendelea kuuana, manake ni kwamba wataendelea kumalizana hivyo hivyo, na hakuna mtu duniani mwenye uwezo wa kuja kubadilisha ile situation pale, hakuna. Wataendelea kuchinjana kuchinjana, hakuna mahakama itaweza kubadili hali ya pale Mashariki ya Kati. Wataendelea kuuana miaka na mikaka, kwa sababu ndicho anachokipanda ndicho anachokivuna. Wanachokivuna ni kile ambacho wamekuwa wakikipanda kipindi kirefu. Sasa tunapokuja kuzungumza katika uhalisia wa vita, usianze oh, Mpoki bwana, sijui uko upande, sina upande wowote, upande wowote na mimi upande, mimi nakwambia na mimi nakuchambulia. Kwa mfano sasa hivi nikasema hivi, kwa Irani hajajiandaa kivita. Irani hajajiandaa kivita. Irani anapigana vita vya matukio. Mwenzake Israeli yuko vitani miaka mingi. Irani anapigana vita vya matukio kwa hajajiandaa kivita, lakini Israeli yeye amejiandaa kivita. Ndio maana ile nchi ya Israeli imepigwa lockdown, japo wanaingia hasara, makampuni yanafilisika, uchumi unayumba, hali ni mbaya, kwa sababu kwa siku kama 5 mpaka siku 10 mpaka siku 5 za vita, Israeli hakuna kinachofanyika, wanahisi wanashambuliwa na Irani. Lakini in a real sense or in a reality, katika uhalisia fahamu ya kwamba Irani hajajiandaa na vita, ndo anajiandaa sasa hivi kuishambulia Israeli, lakini Irani hajajiandaa na vita. Sababu gani? Ndege za kivita Irani hana. Ndo sasa hivi anaomba apewe ndege za kivita za Urusi. Mifumo ya ulinzi ana Irani. Ndo sasa hivi anaomba mifumo ya ulinzi ya Urusi. Makombora yale hypersonic hana. Ndo sasa hivi anaomba Urusi amsaidie. Kwa hiyo vitu vingi Irani hana. Kwa inabidi asubiri kwanza awe na mifumo ya ulinzi, awe na ndege za kivita, awe na destroyer hana, submarine hana, meli vita hana. Ndio sasa hivi Irani anaomba Urusi amsaidie. Kwa maana yake ni kwamba Irani hajajiandaa kivita bado. Sawa. Na in case akavamia, na maana nikasema hivi, sioni kama Irani anaweza akavamia Israeli kwa sasa. Sijaona kama Irani anaweza kuvamia Israeli kwa sasa, sijaona kabisa, sijaona. Na kama atavamia, ninaona hatari ya Irani kupigwa vibaya. Ninaona hatari ya Irani kupigwa vibaya, kwa sababu Irani haendi kupigana. Haendi kupigana Irani nani? Na Israeli anakwenda kupigana na Marekani. Na kauli ya mwisho, kumbuka Marekani imesema hivi kwamba Irani akithubutu kuivamia Israeli hawataiacha Irani. Kumbuka meli vita ziko pale, madege yako pale. Nchi ambayo haina ndege hata 20 za kivita. Nchi ambayo haina ndege ni Irani. Haina mifumo ya ulinzi ni Irani. Haina ina intelijensia mbovu ni Irani. Kwa ninavyoona, kama kweli Irani ataingia vitani, japo sioni sana, kama ataingia vitani atakuwa Irani amejiweka kwenye mazingira magumu sana. Kwanza washirika wake ni dhaifu, alafu bado Irani hajakaa vizuri, bado intelijensia ya Irani ni mbovu, bado Irani haiwezi kujilinda inavyotakiwa, ni ngumu. Hilo pia ni nini? Ni tatizo. Kwa hiyo mimi nakwambia tu ukweli kwamba huyu mwenzetu Israeli, yeye Marekani anamsaidia, ana kila aina za silaha, ana meli vita, ana submarine, ana destroyer, ana anti-ship, mifumo ya ulinzi, ana madege, ana uchumi, ana washirika, ana vitu vingi sana. Kwa hiyo mtu ambaye yupo katika position mzuri zaidi ni Israeli. Lakini Irani kama ataingia vitani yupo kwenye position mbaya. Huo ndio ukweli ambao nawaambia. Irani yeye ana makombora mengi sawa nayo, ndege hana, mifumo ya ulinzi hana, destroyer hana, nuclear hana, nuclear